Niseme pointi ya tatu na ya mwisho. Nimesema ya kwanza, kuwalea katika msingi wa neno la Mungu na hofu ya Mungu. Ya pili, kuwapa uhuru, lakini uhuru wenye mipaka. Ya tatu, tuwapende, tuwajali na tuwasikilize. Tuwapende, tuwajali na tuwasikilize. Katika swala la malezi anapozungumza Suleiman katika njia inayopasa, mojawapo ni kuwaonyesha upendo, ni kuonyesha kuwajali, ni pamoja na kuwasikiliza. Nyakati tulizo nazo, wazazi wengi, watoto wetu wamekosa upendo wetu. Na kwa sababu siku hizi pia kuna simu hizi, ndio kabisa hata ukifika muda wa jioni mko sebuleni, mama yuko busy anachati kwake, baba anachati kwake, watoto wao wameachiwa TV, tena nayo pia unaiangalia kwa muda. They don't have time ya kuzungumza na wazazi wao. Hawana muda wa kushare walivyopitia katika siku nzima, hawana muda. Hiyo haitoshi. Wengine tuna kisingizio kwamba tunakosa muda na watoto kwa sababu ya kufuatilia maendeleo, kukimbizana na maendeleo ya maisha. Mtu mmoja alisema hivi, maendeleo yoyote ya maisha yenye kuigharimu familia yako, hayo siyo maendeleo. Kwa nini? Kama unapambana katika maendeleo ili ujenge nyumba, hiyo nyumba inakwenda kuishi nani? Si watoto? Inaenda kuishi familia yako. Kuna thamani gani waishi katika hiyo nyumba wakati wamejeruhika na kuumizwa? Sio maendeleo. Maendeleo ya kwanza ni amani ya familia yako, watoto wako na mke wako. Sasa nilisoma jarida moja linasema hivi, watu wengi waliofanikiwa na kuwa na majina makubwa wakapata nishani mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Watu hao wamejulikana kimataifa, lakini wamepata hasara kubwa ya kupoteza watoto wao. Watoto wao wameishia kwenye madawa ya kulevya, wameishia katika mambo ambayo yasiyofaa. Nikasema hivi, ni bora taifa na mataifa wasikutambue, lakini familia yako wakutambue na watoto wako wakutambue wewe ni nani katika maisha. Hayo ya kitaifa na kimataifa hata usipoyafanya, Mungu anaweza akainua mwingine akayafanya. Lakini katika familia yako ukikosa kufanya wewe, hakuna baba mbadala wala hakuna mama mbadala, ni wewe na mimi. Una nafasi gani katika hiyo familia? Mungu hakukupa nafasi hiyo kwa bahati mbaya. Hapa kuna watoto wanasema kimoyo, baba askofu, pigilia vizuri hapa hapa, wapo hapa wakusikie vizuri. Hawana muda na sisi kabisa. Hata wakati mwingine shule zinafungwa, watoto wanakuja likizo. Unajua maana yake nini? Walimu wanaporudisha watoto likizo nyumbani, maana yake ni kwamba sisi kama walimu tumeassess kwa sehemu yetu, tumefanya kwa sehemu yetu. Sehemu hii nyingine tusaidieni wazazi kuangalia hawa watoto. Ndio maana shule nyingine pia zinawarudisha wakiwa na madaftari yenye kutoa maoni. Mzazi huna muda na watoto, likizo nzima wamekuja, hujakaa na mtoto wako hata mara moja kuongea naye mpaka anaondoka. Unachojua wewe umenunua uniform, umelipa ada. Mtu mmoja aliniambia, Jackson, ukijikuta uhusiano wako na watoto wako upo katika mahitaji tu, anakuja kwako, daftari limeisha, kalamu imeisha, ada imeisha. Na yeye alini challenge kwa sababu alisema kwamba utafiti unaonyesha katika wazazi, tena afadhali kina mama, lakini kina baba wengi ndio kabisa hatuna muda na watoto wetu. Kina baba, Bwana asifiwe. Kina baba, Bwana asifiwe. Anaambia kina baba wengi hatuna muda na watoto wetu. Akasema ukikuta kwamba mtoto hisia zake zote anakimbilia kwa mama, lakini mahitaji yanakuja kwako, ujue katika hiyo familia wewe sio baba, bali ni shirika la misaada, ni NGO supplier. Na wakati ananiambia hivyo, mimi mwenyewe nikajigundua kweli katika mambo ya mahitaji mengi ndio yanakuja kwangu, lakini hisia zao wanakimbilia kwa mama yao. Tunapomwita Mungu Baba, maana yake Mungu ni kimbilio letu katika kila jambo. Kuitwa baba, watoto wako wafeel comfortable kukukimbilia katika kila jambo. Kina baba, Bwana asifiwe. Kina baba, Bwana asifiwe. Wakati fulani nilikuwa nimeenda masomoni, nikarudi, huyu Jafet yuko mdogo, ana mwaka na nusu. Nimerudi usiku, amelala, asubuhi kaamka, nikuta sebuleni, akaniangalia afa akaniita uncle. Nazungumza kutokuwa na muda na watoto wako. Kwa sababu somo la kufundisha hapa, mimi mwenyewe ni muhanga na wasaidia wahanga wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Akaniita uncle, nikamwambia mtoto mimi sio uncle, mimi baba yako. Akasema ah, wewe uncle. Nikamfuata mama yake, angalia mwanao ananiita uncle. Akaniambia ndio. Umezidi kuwa mbali na mtoto, mara huku mara kule. Sasa akikuangalia wewe na uncle analeta njegere hapa nyumbani, hamna tofauti yoyote yani. Sijui umenielewa ninachokisema. Uncle. Inawezekana na maanko wenzangu hapa. Kuwa baba ni zaidi ya kujenga nyumba. Kuwa baba ni zaidi ya kulipa ada. Kuwa baba ni zaidi ya kununua uniform.
Kuwa baba ni zaidi ya kutoa hela ya chakula. Na nitakwambia utanielewa baba mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tu bahati mbaya mama askofu hayupo, huwa anaihubiri injili hii hivi hivi na yeye akiwepo. Usifikiri masiara kuhubiri injili kama hii mbele ya mkeo. Sio masiara, sio kitu rahisi, lakini ndio ukweli. Lazima tujipime, tutembee katika viwango hivyo kuponya hii generation. Na kwa asilimia kubwa sasa niseme kwamba malezi tunayowalea hawa ndiyo yanakuja kutuathiri hata wakati wa mwisho wetu ikiwemo saa ya kustaafu. Utafiti unaonyesha watu wazima wengi wakisha staafu, baba na mama ni washakuza watoto wamestaafu, wakina baba wengi wanakufa mapema kuliko wakina mama. Sijui kama mnajua au hamjui hicho kitu. Kina baba wengi tunakufa mapema. Na kinachotuua mapema kimojawapo ni maisha ya upweke na stress. Kwa nini? Ukisha staafu unajikuta watoto uliopoteza nguvu zako nyingi kuwasomesha msingi mpaka vyuo vikuu hawana muda na wewe. Inakuumiza. Kwa hiyo inakupa msongo wa mawazo. Nitakwambia inakuwaje. Lakini kumbe sababu ni kwenye malezi, na nitakwambia. Kwa hiyo unakuta wazazi wakina baba wengi tunakufa mapema. Kwa nini? Kwanza nikwambie hivi, ukisha staafu, mstaafu yoyote akitaka kuwa mkweli atakwambia. Ukisha staafu, rafiki zako wakikaa na namba yako ya simu kwa muda mrefu ni miezi 6. Baada ya hapo wanafuta. Kwa sababu gani wanafuta? Hawana issue tena na wewe. Wanajua ukikaa na namba yako sana sana utawakopa tu. Kwa hiyo wanaifuta. Ukitaka kujaribu wapigie simu, utasikia samahani, nani mwenzangu sijakutambua vizuri. Hebu niambie nani? Ah, mie fulani tulikuwa wote TANESCO. Ah, nani? Nani? Ukimaliza sema, ah, samahani nilipoteza simu. Hawajapoteza simu. Waliamua kukupumzisha, hawana tena issue na wewe. Kwa hiyo mahali pekee palipobakia pa kupata faraja na amani na maisha yenye utulivu ni kwenye familia yako. Hasa unakwenda kwenye familia nako unakuta watoto hawapo, washakuwa na maisha yao, wamebakia na mkeo tu. Mke na yeye unakuta hana muda na wewe. Akiondoka asubuhi anakuachia chai hapo, anakuonyesha na kiporo kiko wapi cha kupasha, ikifika saa 6 gesi imo humo. Anaondoka, atarudi hapo jioni. Atakwenda kwenye mizunguko yake, sijui vikoba, sijui wapi, akitoka kwa kimaliza atakwenda kwenda kuimba kwaya, ataimba kwaya zote za umaki, za fellowship, za nini, ili muda tu upite. Hivyo wewe umekaa tu sebuleni unasoma magazeti tu. Unasoma ili unamaliza, unasoma ili unasoma, unayangalia matokeo mara mbili mbili. Waarabu wametufunga kweli? Ndio wamewafunga. Si ndio? Unasoma hata habari ambazo zinakuumiza za kufungwa na Waarabu. Lakini una cha kufanya. Unasoma. Ukimaliza mke anarudi jioni kabisa. Unaanza kumlaumu, huna muda na mimi, ukae nyumbani hivi hivi. Sasa unataka akae aongee na wewe. Wewe wakati uko kazini miaka 30 huna story na mkeo. Ukitoka asubuhi unarudi usiku. Siku zote asubuhi kurudi usiku. Ukikuta siku mmeongozana, ujue mmepata msiba na mmoja hapajui msibani ni wapi. Kwa hiyo inabidi muende wote. Lakini there is no time that you can go somewhere together. No. Mke anakwenda mwenyewe, anakwenda mwenyewe. Leo umestaafu, unataka akae aongee na wewe nyumbani. Anajua unapenda story gani wewe? Akikukwaza, unataka story na mkeo, anza story tangu ukiwa kazini. Unapostaafu iwe ni jambo la kawaida, iwe lini, iwe endelevu. Unataka ukaribu na familia yako, kaa nayo karibu katika wakati wa ubize, watengezee nafasi. Serious. Katika wakati wa ubize watengezee nafasi. Na mimi naambia hata wahudumu wenzangu, pamoja na ubize wa huduma tulionao, nataka nikwambie hizi huduma tutastaafu. Lakini mahali ambapo hatustaafu ni kwenye familia zetu. Hapo hatustaafu. Sasa angalia, unaipa nafasi familia kiasi gani? Wakati huo unafanya hayo, mke naye hana muda na wewe, watoto nao hawana muda na wewe. Wakipiga simu, wewe baba wa simu yako wanayo, lakini simu yako hata kupigwa haipigwi. Wanapiga simu ya mama yao. Wataongea na mama yao nusu saa nzima. Mpaka wanacheka, wanaanza wanacheka mimi nini hao? Wewe umekaa unajishtukia. Akimaliza kuongea na mama yake, mwisho anamuuliza, yupo huyo? Yupo, mpe na yeye. Unaletewa simu ya mkeo. Ya kwako unayo. Iko full charged. Unaongea na simu ya mkeo. Napo hana jambo la maana sana kukuuliza. Ukipokea tu simu, baba shikamoo, marhaba. Vipi pressure? Sukari? Umekumbuka kunywa dawa? Yaani kama daktari wa familia vile. Kwa sababu anajua vyote hivyo unavyo tu. Mama yake kaongea maongezi ya maana sana, lakini kwa kweli akija anajifanya ndio bwana afya au mabibi afya ya familia.
Dakika 3 kamaliza kuongea, sawa, kwa heri, unakata simu unarudisha, unawaza simu yangu kupigwa haipigwi, ikipigwa ya mama yake, nikiongea naye. Wakina baba, hapo ndipo inapoanza kutokezea chuki kati ya mke na mume. Anaona kwamba mama huyu kawaroga hawa watoto au kawapumbaza akili, hawanijali, hawanithamini. Nenda katika ndoa nyingi za wastaafu, ugomvi mkubwa unatokana na watoto, namna ambavyo wanawajali wazazi. Wanaona kwamba baba hathaminiwi. Kwa nini huthaminiwi? Nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hata akija kutembelea familia huyo mtoto, akifika hapo nyumbani kakuta baba sema, baba shikamoo, marhaba, mama yuko wapi? Yuko huko wale kwenye kuku. Atakwenda kwa mama yake kwenye kuku. Watakaa masaa 3, wataongea, watamaliza, watapika ugali. Wakimaliza kupika ugali, mama atakuletea baba ugali kwenye kibakuli hapa sebuleni, unakula peke yako. Wao wanakula jikoni. Watakula, watamaliza, wanakuja hujamaliza kiko nusu, kwanza hawakubembelezi. Umeshindwa kumaliza, wanakichukua wanakwenda kumalizia jikoni, hakuna cha kubembelezwa. Wewe kaulize wastaafu. Kwanza unajiuliza kwa nini mimi nile peke yangu? Kaka, ulipokuwa na nguvu wewe ulikuwa unakula na familia. Sio ulikuwa unakula michemsho kwa kale michemsho na sasa. Kale nao michemsho. Hawapo. Mahali pekee ni kwenye familia. Hapa ninapozungumza kina mama anasema baba askofu pigilia vizuri, hapa yupo, hapa yupo. Hata hivi tukitoka hapa hawana uhakika kama mzee utakwenda hata ukumbini, hawana uhakika kama utaenda. Unawahi kwenye michemsho. Wewe nenda, kuna siku utachemshwa wewe, nyakati zinakuja. I'm telling you the truth. Kabisa. Kabisa. Hata kama familia yako inakuboa kiasi gani, bora uboreke katika familia yako kuliko utakapoboreka katika nyakati mbaya zinazokuja. I'm telling you the truth right now. Kwa hiyo utakaa hapo sebuleni unakula peke yako, anakaa na mama yake, akimaliza anamuaga mama yake kule, mama anaondoka, 200,000 hizi mama zikusaidie. Sio ziwasaidie, zikusaidie. Mama anapewa 200,000, lakini mama wanajua wanakofungia hela kuliko ATM. Inafungiwa inakofungiwa. Akimaliza hapo anakuja na mama yake mpaka ulipo. Mzee, nakwenda 20,000 hizi ziwasaidie. 20,000 zifanye nini? Ziwasaidie. Halafu anatoka na kusindikiza, anamsindikiza mgeni, mama anakurudia pale pale ile 20,000, unajua sukari imeisha. Yaani 20 tena ikanunua. Kina mama Mungu anawaona. Hata kama tumewakosea, kisasi ni juu ya Bwana. Kabisa. Tuhurumieni. Kuna wazee wastaafu wanatamani kama wangepewa muda urudi nyuma, wasingefanya makosa walioyafanya, kwa sababu yanawagharimu pakubwa sana. Kwa hiyo inafika mahali hapo 20,000 unakwenda kununua sukari, huwezi kupona wewe. Sukari ya kwako, pressure ya kwako, kila kitu cha kwako. Kwa sababu gani? Ya msongo wa mawazo ulionayo. Mazingira hayo lazima chuki kati ya mke na mume itaibuka hapo ndani na magomvi ambayo hayana maana, na watoto wote wataelemea upande wa mama yao. Kwa nini wanaelemea upande wa mama yao? Ngoja nikwambie, mtoto yoyote anayezaliwa duniani, yoyote, jambo la kwanza, yuko na very strong bond na mama yake. Yaani mtoto yoyote duniani akizaliwa, mtu wa kwanza mwenye thamani kuliko wanadamu wote ni mama yake. Kwa nini? Amekaa tumboni kwa mama miezi 9. Anachokula mama ndo anachokula yeye. Hewa ya mama ndiyo hewa yake. Anaunganishwa na kitu kinachoitwa placenta, sisi tunaita kitovu. Kile kitovu sio tu biological, lakini pia katika ulimwengu wa roho lile ni agano kati ya mtoto na mama yake. Leo amezaliwa huyu mtoto, hata kikikatwa kitovu analia kwamba sikuzoea maisha haya mengine, nimezoea maisha nikiwa na wewe mama. Analia, kinakatwa kitovu, ananyonya titi la mama miaka 2 mpaka 3. Anapoendelea kukua, anayemwambia huyu baba ni mama, sio baba anayekuja kumwambia mtoto ita baba, ita baba. Ni baba anayemwambia, mama ndiye anayemwambia huyu baba, baba. Kwa hiyo kwanza kina baba tuwashukuru kina mama kutupa utambulisho kwa watoto wetu. Serious. Aseme kama kuna baba yoyote aliyejitambulisha mwenyewe kwa mtoto wake, hakuna. Wote ni mama anayemwambia baba, baba, baba. Tena anakuja baba, baba. Yaani anakusaidia utambulike. Sijui kama ushawahi kufikiri hivyo vitu. Anakusaidia utambulike kwamba wewe ndio baba. Kwa hiyo mtoto anakuita wewe baba kwa sababu mama kamshawishi. Elewa vizuri hapo. Kamshawishi kwa nguvu kubwa, tena sio kwa siku moja, kwa mchakato, kwamba wewe ni baba.
Kwa hiyo sasa ameamua kukuita baba. Hatua ya kukuita baba, naomba nielewe baba mwenzangu, hatua ya kukuita baba usichukue for granted kwamba tayari moyo wake nao umeshakuita baba. Anaweza akakuita baba mdomoni kwa sababu mama akamwambia huyu ni baba, lakini kujua kwamba kweli huyu ni baba na kuamini huyu ni baba ni jambo pia lenye mchakato mwingine. Kwa hiyo anaweza akakuita baba kwa nje, lakini moyo wake bado hajaamini kwamba huyu ni baba. Kwa maana gani? Ninachosema ni hivi, ndio pale mtoto anakuwa, hata mwingine akilia usiku, mama ndo anambembeleza, toka nje na mwanao analia, kwamba nenda anamwimbisha nyimbo sio na vile vitu vingi sana. Anavyokuwa mtoto, ukitaka kujua kina baba, hebu jaribisha akiwa mdogo tu, twende dukani, anacheza tu, twende dukani, anakwambia a siendi. Twende dukani, a siendi. Ukimlazimisha sana, twende nenda kununua pipi, anakuuliza mama na yeye anaenda. Kwa nini nakwambia mama naye anaenda? Maana akikuangalia wewe hana uhakika na usalama wake huko unakompeleka. Usalama wake uko kwa mama. Ndio akiwepo mama, nina uhakika na usalama wa kila jambo, kwa sababu ndani yake yeye kajaa mama. Ukikuta baba, mtoto mdogo tayari anamkimbilia baba yake, anakaa hivi na vile, ujue amehama huyo mtoto kutoka mdomoni, amemuingiza baba yake sasa moyoni, kwa sababu kile kiambaza kimeanguka, na sio jambo rahisi. Sijui kama mnanielewa vizuri. Nilikwambia mimi niliitwa anko. Kutoka kuitwa anko, maana kama kaniita anko kwa nje, huyu moyoni ananihitaji. Kwa hiyo kufika mpaka mahali niseme mpaka Japhet anione mimi ni baba, sio kitu rahisi, ni mchakato. Lazima ufike mahali uende some extra miles za kumuonyesha kwamba mimi ni mtu sahihi, hapa ni mahali salama, kwa sababu mtoto, mtu mwingine yeyote baki anamuona ni mtu baki tu, usalama wake yeye uko kwa mama yake peke yake. Hasa mbaya zaidi, wakati mtoto anakuita baba, lakini hata moyoni hujafika kuwa baba, kina baba wengine mnawatukana mama zao watoto hao wakiwa wanasikia. Kwa hiyo pale nawaza namuita tu baba kwa sababu mama kaniambia nimuite baba, lakini moyoni anasema kumbe hapa sina baba. Kama angekuwa baba asingemfanyia hivi mama yangu ambaye ndiyo maisha yangu yote. Unamtukana mama yake, matusi mazito, mtoto anasikia. Wengine mnakwenda mbali, mnawapiga mama zao wakiwa wanaona kwa macho. Sisemi wapige kwa siri. Mnampiga. Unajua wewe ndio baba. Piga piga piga, fanya fujo zote. Ndani ya moyo wa mtoto kule ndiko inakopandwa mbegu ya malezi, sio katika mdomo. Kwa hiyo moyoni kapandikiziwa aite baba, lakini moyoni umempandikizia mbegu ya uchungu katika binadamu wote ambao hawafai, huyu ndio ambaye hafai. Yani yote. Kwa hiyo watakuta tu baba, lakini kweli ndani ya moyo wao hawana baba. Najua ni kitu kigumu ninachokizungumza. Usinielewe leo, lakini Mungu Roho Mtakatifu akusaidie unielewe mbele ya safari katika maisha. Usinielewe leo. Na yazungumza haya. Familia nyingi, wengine hapo mnaweza kujiona kwamba ukiangalia mahali ulipo ungekuwa mbali zaidi ya hapo, lakini mahusiano ya malezi ya baba uliyoyakosa yamekugharimu. Ikusaidie kuona kwamba unarekebisha vipi kwa watoto wako. Kabisa. Kabisa. Kwa unafika mahali unampiga mama yao, ndipo pale sasa watoto wao wakishaanza kumpiga mama yao wanakuja kwa mama yao wanamuuliza, mama nyamaza, mama nyamaza, pole. Moyoni anasemaje? Nikiwa mkubwa nitasoma kwa bidii, nitatafuta kazi, nikipata kazi ya maana nitamtunza mama yangu ajue thamani ya kuzaa na kuwa na watoto katika dunia. Inafika mahali mama anabadilisha vitenge vya waksi vya kila aina, wewe mzee mashati ya East Africa mpaka leo utakuwa unapanga kwa foleni, unataka kuchagua nivae lipi kwa sababu mwingine ashaanza kuchakaa hivi na vile. Hawakujali. Kwa nini hawakujali? Kutoka utoto wao hukuwaonyesha kwamba mimi ndiyo baba, nasimama katika nafasi ya baba kuwalea katika njia inayowapasa. Kina baba, Bwana asifiwe. Naongea nanyi ni muhanga wenzenu ambaye napambana na hali yangu, na waalika tupambane na hali zetu, tusaidie kuponya generation yetu, tuwalee watoto katika njia inayopasa ili leo na kesho waweze kutushukuru. Tuwalee katika msingi wa hofu ya Mungu, tuwape uhuru, uhuru wenye mipaka, tuwapende, tuwajali, tuwasikilize. Hawana mama mwingine, hawana baba mwingine isipokuwa mimi na wewe, ambapo Mungu ametupa kama zawadi. Mungu alibariki neno lake.